Chuo cha Bandari ni chuo cha serikali kinachomilikiwa na Mamlaka ya Usimamizi wa Bandari Tanzania, yaani TPA. Kilianzishwa mnamo mwaka 1980 baada ya kuvunjika kwa Jumuiya ya Kwanza ya Afrika Mashariki mnamo mwaka 1977 iliyokuwa ikisimamia Shirika la Bandari la Afrika Mashariki. Shirika hilo lilikuwa likiendesha chuo kilichokuwa kinatoa mafunzo ya bandari kilichoitwa Trading School. Dr. Joe Kakeneno ni mkuu wa chuo cha bandari. Hapa anaeleza kwa kina historia ya chuo hiki, masomo yatolewayo pamoja na malengo ya taasisi hiyo kwa sasa.
Hiki chuo historia yake inaanzia iliyokuwa Jumuiya ya Afrika Mashariki ile iliyovunjika. Wakati huo shughuli za bandari zilikuwa ni za iliyokuwa inaitwa Shirika la Bandari la Afrika Mashariki. Kwa hiyo chuo hiki kilikuwa kinamilikiwa na kampuni iliyokuwa inahudumia mizigo ile ya Afrika Mashariki, na vilikuwa vyuo viwili. Kulikuwepo na hiki cha Dar es Salaam kilikuwa kinaitwa Training School, lakini kulikuwepo na kingine cha huko Mombasa, eneo moja linaitwa Kipeyu. Sasa chuo cha hapa kilikuwa kinafundisha kada za utekelezaji zile kama za ukarani, za kuendesha vyombo. Alafu kile cha Mombasa kilikuwa kinafundisha hasa masupervisor, wale wasimamizi wa kazi wale. Sasa mwaka 1977 78 ulipotokea huo mvurugano, basi ikabidi kila nchi iendelee na chuo chake, na mamlaka sasa ya bandari ya wakati huo THA, sio TPA, THA ikaamua kukiendeleza sasa kile chuo. Kwa hiyo na sisi sasa baada ya kuona tuna chuo cha kwetu, kwa hiyo tukaanza kuendesha na hizo kozi ambazo zilikuwa zinaendeshwa kule za masupervisor. Lakini sasa hivi tumeimarika zaidi, tumesajiliwa na NACTE ambalo ni baraza la elimu ya ufundi. Tuna usajili, tuna ithibati, kwa Kiingereza wanasema accreditation. Kwa hiyo sasa hivi tunatoa mafunzo sasa mpaka kwenye ngazi ya diploma katika maeneo yanayohusu bandari, na bado tuna mipango ya kuendelea zaidi ya hapo. Katika mpango wetu, mpango mkakati wa miaka 3 ijayo, angalau tutoe shahada pamoja na stashahada za uzamili, yani degree na postgraduate diplomas katika maeneo yanayohusu bandari na sekta ya usafirishaji kupitia majini.
Tangu kianze kutoa elimu ya masuala ya huduma za bandari, Dr. Kakeneno anaeleza mafanikio yaliyopatikana hadi sasa.
Tumepata ithibati ya NACTE ambayo tunayo sasa. Unapokuwa na ithibati ya NACTE, NACTE hawatoi ithibati bure bure, wanakuja wanakukagua, wanaangalia uwezo wa rasilimali vitu na rasilimali watu, wanaangalia mifumo yako na jinsi unavyojiendesha. Tumeweza kuimarisha wanataaluma hasa wakufunzi. Sasa hivi tunao takriban 23, ukiniweka na mimi mwalimu mkuu kwa hiyo tunakuwa kama 24 hivi. Tumenunua vifaa, tunavyo vifaa vya kufundishia, na sasa hivi tuko kwenye hatua za mwisho sasa za kuweka mtambo mkubwa kabisa wa kufundishia unaoitwa simulator. Sasa mtambo ule utakifanya chuo sasa kiwe na uwezo wa kufundisha kwa umahiri zaidi kuliko kumfundisha mtu kwa kuona tu hivi, lakini akifanya kitu kwa mikono Basi anakuwa na umahiri zaidi. Kitu kingine ambacho tumefanya, tumeunda upya bodi yetu. Viongozi wetu wakubwa wetu wametuelekeza vizuri kabisa. Kwa hiyo sasa hivi tuna bodi ambayo imeundwa kwa kuzingatia maelekezo na viwango vya NACTE, kwa sababu NACTE inakwambia kabisa muundo wa bodi uwe hivi, uwe hivi, uwe hivi, uwe na watu hawa, watu hawa, watu hawa. Sasa ukishakuwa umetengeneza namna hiyo, wakija wakikagua wanasema kweli hiki chuo sasa kinapata vitu vinavyotakiwa. Tunacho kituo Mwanza, tunacho kituo Tanga, tunacho kituo Mtwara. Sasa hivi hivyo vitatu, suala ni kuviimarisha sasa na kutafuta namna bora ya kuweza kuwa mtu uko Dar es Salaam, lakini unahakikisha kwamba ubora wa mafunzo yanayotolewa mbali yanakidhi viwango vya NACTE kama jinsi ambavyo tunaweza kukidhi viwango hivyo tukiwa Dar es Salaam. Na kwa hiyo tuna mpango sasa wa kuanzisha vituo kama hivyo kwenye maeneo ya Kigoma, bandari zetu za Ziwa Tanganyika na bandari zetu za Nyasa kwa maana ya Kyela. Tunafanya hivyo kwa sababu mtu aliyeko Mtwara kuja kusoma Dar es Salaam kuna gharama, lakini kama unaweza ukamfikia inakuwa ni vizuri zaidi, na hasa kwa kuzingatia kwamba sasa hivi tumefunguka. Hatutoi elimu kwa ajili ya mafunzo kwa ajili ya bandari tu, tunatoa mafunzo hata kwa watu wengine wanaofanya kazi ndani ya bandari au wanafanya kazi na bandari kama watu wa forodha wale na nini. Kwa hiyo wangependa kujua shughuli za bandari na mifumo yake inafanyaje kazi. Kwa hiyo muhimu ni kwamba vile vituo vilivyopo tutaviimarisha, alafu tutatengeneza vituo vipya, na pale itakapobidi tutaangalia uwezekano wa kutoa mafunzo ile distance learning, mafunzo ya mbali yale. Mtu uko hapa unafanya vitu, mtu yuko Mtwara anakuona na anaweza akauliza hata maswali.
Ni wazi kuwa mkuu wa chuo ameeleza kwa kina taaluma inayopatikana katika chuo cha bandari, na sasa anaeleza gharama utakazolazimika kuchangia ili kuweza kupata taaluma hiyo chuoni hapo na soko la ajira kwa wahitimu wake namna lilivyo.
Sera yetu ya bei kwa maana ya gharama ni sera ambayo ni ya kirafiki. Tunaangalia tu gharama zetu za uendeshaji, alafu tunaongeza hapo kidogo kwa ajili ya kukifanya chuo kikue, lakini gharama zetu, ada zetu ni shindani, kwa maana kwamba utafiti tuliofanya ziko chini kidogo ukilinganisha na vyuo vingine. Kwa hiyo na ni kwa sababu sio tu kwamba tunataka kuvutia wateja. Sisi ni taasisi ya umma. Taasisi za umma duniani kote zinatoa huduma, hazifanyi biashara. Kwa hiyo sisi tunatoa huduma, lakini tunaangalia kwamba gharama zetu ziweze kurejea, lakini pia tuwe na ziada kidogo ili na sisi tuweze kuwekeza na kukua, kwa sababu ukisema gharama ile ile niliyotumia ndio hiyo hiyo, sasa wewe hutakuwa hata siku moja, hutafanya maendeleo. Na kadri tunavyokuwa, maana yake tunaboresha miundombinu, maana yake tunaboresha vifaa na vitendea kazi, maana yake tunakuwa na wakufunzi weledi wenye uwezo, maana yake tunaboresha hata mifumo ya usimamizi wa shughuli za taaluma ili kuendelea kuboresha viwango.